Karibuni sana ndugu zangu. Tuko kwenye mwendelezo wa kupeana elimu kuhusiana na matatizo mbalimbali na namna gani ya kuchukua hatua za kuweza kujitibu matatizo haya. Kwa majina naitwa Dr. Abubakari, ambayo ni professional doctor ambao natibu hospitali, lakini pia nimebobea kwenye mimea tiba. Asante sana. Tunasema leo ndugu zangu tutazungumza tatizo ambalo linatusumbua sisi wanaume. Kwa hiyo leo huu ugonjwa ndugu zangu unawahusu wanaume. Naam, kama utakuwa na rafiki yako au ni wewe mwenyewe au ni mzazi wako au ni ndugu yako au ni mpenzi wako ana tatizo kama hili, basi sikiliza vizuri, lakini vile vile unaweza ukamsaidia namna gani atapata tiba, kwa sababu pale mwisho nitazitaja namba zangu za simu kama utakuwa na swali au utataka ushauri zaidi au matibabu kwa matatizo ambayo nitazungumza leo au na mengine ambayo yanakusumbua, yote utaweza kusaidiwa ndugu yangu. Tatizo ambalo tunazungumza leo, tunazungumzia tatizo ambalo linaitwa kutanuka kwa tezi dume. Manake kitaalamu tunasema prostate, tunasema benign prostate hyperplasia, yani BPH. Naam, yani hiyo ndio kutanuka kwa tezi dume, yani benign prostate hyperplasia. Naam, yani BPH. Tunapozungumzia tezi dume, kila mwanaume analo hilo tezi na kazi yake ni kuzalisha yale majimaji ambayo yanabeba zile mbegu za uzazi. Mbegu za uzazi zinapokuwa zinatoka, watu wanapokutana wanashiriki tendo la ndoa na mpenzi wake, zile mbegu zinapotoka inakuwa zinabebwa na kiwango fulani cha majimaji. Sasa yale yanazalishwa na tezi dume, ndio kazi yake kubwa. Kwa kila mwanaume analo, isipokuwa kadri muda unavyokwenda huwa linatanuka. Kuna sababu ambazo tutazitaja hapo mbele ambazo zinachochea kuweza kutanuka kwa hilo tezi, na kuna umri ambao umri ukifika hapo, ukianza kuzihisi hizi dalili ambazo nitazitaja, basi yawezekana tezi lako limetanuka, lakini chini ya hapo linakuwa haliwezi likawa limetanuka, yawezekana na matatizo mengine. Na kwa hiyo tezi dume ni kiungo kila mwanaume anacho, kazi yake kuzalisha hayo majimaji ambayo yanabeba mbegu za uzazi. Na lenyewe linakaa wapi? Hapa kwenye kiuno hapa kushuka chini, manake kwenye kiungo cha uzazi kule ndani kuna kibofu cha mkojo. Kibofu cha mkojo kinakuwa kwa juu, lile tezi dume linakuwa kwa chini hapa. Mashaona? Kibofu cha mkojo kinakuwa kwa juu, tezi dume linakuwa kwa chini. Alafu kunakuwa na mrija ule ambao unapitisha haja ndogo, yani mkojo. Unatokea kwenye kibofu cha mkojo, unapita kule nyuma kwenye tezi dume, unakuja unapita katikati ya lile tezi dume, ndio unatoka huko kwenye kiungo cha uzazi. Na sasa tezi dume lenyewe lilivyo, linakuwa umbo lake lilivyo, inakuwa ina pande mbili kama vile unavyoona kipepeo au unavyoona mabawa ya ndege au kipepeo. Unakuwa na upande wa kulia na kushoto. Hapa katikati kuna kanafasi fulani ndio kanapita ule mrija ambao unapitisha mkojo kuelekea kwenye njia ya mkojo. Kwa hiyo tezi dume linakuwa hapa juu kunakuwa na kibofu cha mkojo, alafu kuna mrija unapita kwa nyuma, unapita hapo, unakuja unatoka kwenye nini? Unakuja unatoka kwenye kiungo cha uzazi. Naam. Sasa linapokuwa linatanuka lile, ndio mtu anakuwa anahisi dalili mbalimbali ambazo tutakuja kuziona hapo. Na kwa hiyo tezi dume ndugu yangu liko kama hivyo, linakuwa chini ya kibofu cha mkojo, katikati yake inapita mrija ambao unapitisha mkojo, lenyewe lina pande kama mbili, kuna upande wa kulia na upande wa kushoto, katikati kama kuna bonyea kidogo ambao ndio ule mrija unapita. Na sasa tunaposema kwamba tezi dume limetanuka, huwa kunakuwa na sababu mbalimbali ambazo linapelekea, na tatizo hili bwana linawapata wanaume kama tulivyosema, ndio linapata kwa sababu sisi ndio tuna tezi dume, na kama nilivyotambulisha hapo nyuma. Na tunasema miaka ambayo tunatarajia kwamba tezi dume liwe limetanuka tunaanzia wastani wa miaka 60 kupanda juu, licha ya kuwa kuna wengine linawahi zaidi hata kuanzia miaka 50 na linakuwa limetanuka, na kuna sababu ambazo huwa zinachochea kutanuka kwa haraka, na lakini haswa kabisa tunasema miaka 60, licha ya kuwa kuna wengine inawahi kuanzia miaka 50 na kupanda juu. Na kwa hiyo Ukifika kuanzia miaka hiyo alafu ukaanza kuhisi dalili kama nitakazozitaja hapo, yawezekana tayari limeanza kutanuka. Sababu ambazo zinachochea tezi dume kutanuka, namba moja tunasema kwanza kabisa tunasema ni umri. Kadri umri unavyopanda juu, ndugu yangu, huwa tunasema mifumo mingi ya mwili utendaji kazi wake huwa inapungua. Alafu kumbuka kwenye mifumo ya uzazi kuna vichocheo kama nilivyosema, kazi ya tezi dume ni kuzalisha yale majimaji. Sasa ili iweze kuzalishwa vizuri, lazima kuwe na vichocheo, yani hormone ambayo inaenda kuchochea zile seli ambazo ziko kule ndani kwenye lile tezi ili liweze kuzalisha yale majimaji ambayo yanabeba zile mbegu za uzazi. Sasa kadri umri unavyokwenda, zile hormone, yani vichocheo, uzalishaji wake unakuwa unapungua. Na ndio maana tunasema kadri umri unavyokwenda, unakuta mtu hata kama ni mwanaume uwezo wake wa kuweza kushiriki tendo la ndoa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa unaendelea kupungua taratibu kadri anavyoendelea kupanda, kadri anavyoendelea kukua, anaenda kwenye utu uzima, uzee, ile hamu na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa utakuwa unapungua, utakuwa tofauti na alivyokuwa kijana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hata zile homoni zake, vichocheo, uzalishaji wake unakuwa unapungua. Sasa kwa kawaida sisi wanaume tuna homoni za kiume na za kike, isipokuwa homoni za kiume ziko zinazalishwa kwa wingi, ndio maana zinatufanya tunaonekana hivi ni wanaume na tunakuwa hivi na tabia za kiume, tunakuwa kama hivi tulivyo. Isipokuwa zile za kike zinakuwa uzalishaji wake huko chini, yani kwa kiwango kidogo sana. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya sababu mbalimbali zinawapelekea wanaume wanaota matiti, wengine unakuta sauti zinakuwa nyembamba sana kama vile wanawake, wengine unakuta hata ndevu hazioti, ni kwa sababu ya mapungufu ya kwenye zile homoni. Hapo sasa ndio unakuta zile za kike zimepanda kwa wingi kuliko za kiume, ndio zinaleta mabadiliko kama yale, mwanaume anaota matiti, anakuwa kama mwanamke. Naam. Kwa hiyo tunasema mwanaume ana homoni za kiume na za kike, na wenzetu pia wanawake hivyo hivyo wana homoni za kike na za kiume, isipokuwa za kike zimepanda juu, ndio maana zimezalishwa kwa wingi kuliko za kiume, ndio maana wanaonekana vile kama wanawake, wanaingia kwenye hedhi, wana mifumo kama ile. Sasa kadri umri unavyopanda, kwa sababu homoni zile za kiume uzalishaji wake, yani kina testosterone, testosterone maana yake tunamaanisha kina androgen hao, uzalishaji wake kwa sababu unakuwa unapungua, basi zile za kike kina estrogen uzalishaji wake unapanda. Kwa hiyo kadri hizi za kike zinavyopanda, za kiume zinashuka, basi hizi za kike zinakwenda kuichochea zile seli. Yaani seli tulishazungumza kipindi cha nyuma, huwa ni vipande vidogo vidogo ambavyo vinaungana, vinatengeneza nyama nyama, vinatengeneza tishu, ndio kinatokea kiungo ambacho ndio kinaitwa tezi dume. Kwa hiyo ndani kuna vipande vidogo vidogo vinaitwa seli. Sasa homoni za kiume zinapokuwa zinashuka, za kike zikipanda, zinaenda kuchochea zile seli, zinaanza kutanuka taratibu. Zile seli linatanuka. Kadri zinavyokuwa zinatanuka ndio na lile tezi linakuwa linafanyaje? Linatanuka. Kwa hapo mtu tayari anaanza kuingia kwenye kutanuka kwa tezi dume, yani tatizo hili ambalo linaitwa benign prostate hyperplasia. Kwa hiyo umri inakuwa sababu ya kuchochea tatizo hili. Kwa sababu hiyo, umri unavyokuwa unapanda, zile homoni za kiume uzalishaji wake unashuka, za kike zinapanda, zinakwenda kuchochea zile seli ambazo zimetengeneza kiungo cha tezi dume kuweza kutanuka, na ndio tezi linatanuka. Kwa hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo inachochea hiyo tunasema ni upungufu wa madini haswa ya zinki. Ndugu zangu, kama hatuzingatii lishe, maanake hatupendi kutumia matunda na vyakula vya asili zaidi, haswa matunda ambayo yana kiwango kingi cha madini ya zinki yanaitwa matikiti maji. Matikiti maji ndugu zangu yana kiwango kingi cha madini ya zinki. Kuna matikiti maji, kuna maboga, lakini vile vile kuna mabamia. Sasa mtu unakuta mwingine hajawahi kula tikiti maji, ana miaka 10, 12 hajawahi kula mabamia. Wengine hawayapendi licha kwa hayawasumbui chochote, lakini hawapendi kutumia vyakula hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, tujitahidi tuwe tunapendelea kutumia haswa matikiti maji, maboga. Tena unapokula tikiti kula na mbegu zake, mabamia, kwa sababu yana kiwango kingi cha madini ya zinki. Kwa hiyo mwili unapokuwa na upungufu wa madini ya zinki, yale madini huwa ndio yanafanya zile seli kuwa na uwezo wa kuchochea zile seli ambazo zinakuwa kwenye tezi dume ili zizalishe yale majimaji ambayo yanabeba mbegu. Kwa hiyo kunapokuwa na upungufu wa madini ya zinki, kwa hiyo seli Zitakuwa na upungufu wa madini zinki, kwa chakula chake kinapungua, kwa hiyo zitashindwa kufanya kazi yake ile ya kawaida, itapungua ile kazi yake ya kuzalisha yale maji maji, lakini vile vile zitaanza sasa kujitafuta, labda tutanuke hivi, tutazipatia pembeni hayo madini, tutayapata pembeni. Kwa kadri zinavyoendelea kujitanua ili kutafuta yale madini ya zinki ambayo yanaendelea kupungua, na ndivyo zinavyotanuka na ndio inavyotanua lile tezi dume. Kwa mwili ukiwa na upungufu wa madini ya zinki inakuwa sababu. Sababu nyingine tunasema ni unene ambao unapitiliza. Mwanaume ukiwa ni mnene sana na kitambi, mafuta yanapokuwa yanazidi yanaenda kupunguza uzalishaji wa homoni za kiume, yani testosterone zinakuwa zinapungua kwa sababu ya una kitambi, mnene sana, mafuta, cholesterol inapozidi inapunguza uzalishaji wa homoni za kiume, yani kina testosterone, lakini pamoja na kuna progesterone. Progesterone hizo ni za kike, testosterone kina androgen hizo, manake homoni za kiume uzalishaji wake unapokuwa unashuka, na kina gonadotropin hormone, kinachotokea nini sasa? Inakuwa sababu ya kwenda tezi dume kutanuka. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye mazoezi, tuzingatie lishe ili tusiwe na vitambi vya ajabu ajabu na unene ambao unapitiliza, kwa sababu unene ukizidi unakuingiza kwenye kupata tatizo hilo la kutanuka kwa tezi dume. Sababu nyingine ambayo inachochea kupata tezi dume, matumizi ya sigara pamoja na pombe. Unapokuwa unatumia haswa sigara, yani vile vitu ambavyo vina caffeine, haswa kina sigara, kina kahawa kwa wingi, haswa sigara. Ndugu yangu, unapokuwa unatumia sigara, caffeine inazidi mwilini, inakwenda kupunguza uzalishaji wa zile homoni za kiume, yani kina testosterone pamoja na kina gonadotropin hormone au kina androgen. Kwa hiyo kinachotokea nini? Inakwenda kuchochea seli za kwenye tezi dume kutanuka. Kwa hiyo unaingia kwenye tatizo la kutanuka kwa tezi dume. Kwa hiyo tuache matumizi ya sigara. Lakini pia ndugu yangu, sababu nyingine ambayo inachochea kupata kutanuka kwa tezi dume, kuna mwingine unakuta kama alishawahi kupata matatizo ambayo yanahusisha aidha changamoto za mshipa wa ngiri, akafanyiwa na upasuaji. Wengi wao ambao wana changamoto za ngiri pia wanapata na nini kutanuka kwa tezi dume, licha kuwa ni kwa kiwango fulani. Lakini mtu kama alishawahi kufanyiwa upasuaji wa mshipa wa ngiri, pia inamuingiza kwenye hatari baadaye kupata changamoto ya tezi dume. Lakini vile vile watu wenye matatizo kama ya kisukari pamoja na pressure. Unapokuwa na changamoto ya kisukari, kwa sababu mwili unakuwa na kiwango kingi cha sukari kinaongezeka, kwa ile sukari inavyozidi, kwa sababu huwa haitumiki na seli, inazidi mwilini, inabadilishwa yanakuwa mafuta. Kwa mafuta yanapokuwa yanazidi, yanaendelea kushusha uzalishaji wa homoni, uzalishaji wa homoni za kiume, yani kina testosterone pamoja na kina gonadotropin hormone zinakuwa zinapungua, hivyo inachochea tezi dume kutanuka. Kwa sababu ziko nyingi ndugu yangu, lakini hizo ni katika sababu kubwa ambazo zinachochea kutanuka kwa tezi dume. Kwa hiyo sasa sababu tunasema dalili ni zipi ndugu yangu? Kama utakuwa na swali hapo baadaye ndugu yangu, pale mwisho nitataja namba zangu za simu, kwa hiyo utaniuliza swali lako, lakini pia kama utataka ushauri au unataka matibabu, kwa sababu sisi tunatibu tezi dume, tumewasaidia wengi, linapona, linanywea, linarudi kawaida bila upasuaji wowote. Kwa matatizo ya tezi dume, mshipa wa ngiri, yote tumewasaidia watu bila upasuaji wowote na wanapona, wamepona kabisa. Kwa tutawasiliana hapo baadaye, nitataja namba zangu za simu. Dalili ni zipi ndugu yangu? Kama unaona una miaka kuanzia 50 na kupanda juu, alafu unahisi dalili kama hizi, aidha kwa sababu linapokuwa linaanza kutanuka, mtu anaanza kuhisi hamu, yani ana haja ile ya kwenda kukojoa mara kwa mara. Mtu anaenda haswa nyakati za usiku, anakwenda anakidhi haja ndogo, baada ya muda tena anataka kwenda tena. Kwa hiyo ni ile kukojoa mara kwa mara. Ni kwa nini? Kwa sababu linapoendelea kutanuka linaendelea kulalia kibofu cha mkojo. Nimesema kibofu kiko juu, tezi dume liko chini. Kwa kadri linavyotanuka linalalia na hiki kibofu cha mkojo. Kwa kibofu cha mkojo kinakuwa kinaendelea kuminywa, yani kinaendelea kupunguza ule ujazo wake. Kwa hiyo kadri mkojo unavyojaa, hata kama unajaa kidogo tu, unahisi tayari umeshajaa sana, unatakiwa kwenda ukatoe. Ukijaa kwa sababu kimesha minywa, yani sawa sawa na ndoo ya lita 10, Ukiibonda huko chini, ule ujazo, ile nafasi ya ndani si itapungua? Maanake hata ukijaza maji lita 5, 6, 7 tayari ishajaa. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo. Tezi dume kadri linavyotanuka, kile kibofu cha mkojo kinaminywa, kinakandamizwa. Kwa ujazo wa kile kibofu utapungua. Kwa hiyo mkojo ukijaa kidogo tu unahisi unataka kwenda kukojoa. Ndio maana mtu katika dalili za mwanzo anahisi kwenda kukojoa mara kwa mara, hasa nyakati za usiku. Lakini kadri muda unavyokwenda, linapokuwa linaendelea kutanuka zaidi, ndio unakuta mtu akienda ile speed ya mkojo, ile pressure ya mkojo inakuwa inapungua. Kwa anakwenda anachukua muda mrefu alafu anarudi. Lakini baada ya muda anataka aende tena. Ni kwa nini? Kwa sababu anapokuwa anakojoa ule mkojo unakuwa hauishi wote, mwingine unakuwa unabaki. Kwa hiyo pressure ya mkojo, ile speed itaanza kupungua taratibu. Atatumia muda mwingi sana kwenda yani anatumia muda mwingi sana kuutoa ule mkojo, alafu akikaa baada ya muda tena anataka aende, kwa sababu unakuwa hauishi wote, mwingine unabaki. Kwa hiyo mtu anaanza kuhisi kama hivyo, ile pressure ya mkojo inapungua, lakini anaenda anakojoa mara kwa mara. Lakini kadri muda unavyokwenda ndio unakuta mtu ile spidi inapungua zaidi. Mwisho wa siku unakuta mpaka ajikamua, yani atumie nguvu nyingi, ndio mkojo unatoka kwa wingi. Kwa hiyo unatoka kidogo kidogo mpaka ajikamue, atumie nguvu ndio unatoka mwingi. Ni kwa nini? Kwa sababu kadri linavyotanuka kile kibofu cha mkojo kinaminywa, lakini ule mrija ambao unapita katikati ya kwenye lile tezi dume nao unaanza kuminywa taratibu. Kwa hiyo ile spidi inapungua ya mkojo, unabaki mwingi. Kwa mpaka mtu atumie nguvu nyingi ndio unatoka mwingi. Kwa hiyo mtu unakuta mpaka anajikamua ndio unatoka mwingi. Lakini kadri inavyoendelea kutanuka na kama hauchukui hatua za mapema, kinachotokea nini? Mwisho wa siku sasa yanatoka matone matone tu. Yaani unakuta mtu amebanwa na mkojo, lakini akienda kule unatoka tu hivi matone. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia hata dakika 15 huko, dakika 20 bado tu haujaishi, kwa sababu unatoka kidogo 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 kidogo. Na sasa mwisho wa siku unakuta likishatanuka sana, unakuwa mwisho hautoki kabisa. Na hizo zote ni katika dalili. Lakini pia inaambatana na maumivu ya tumbo, haswa chini ya kitovu, kwa sababu hapa chini ya kitovu ndio mitaa ambayo kibofu cha mkojo pia kipo. Kwa hiyo kwa sababu mwingi unakuwa unabaki, unamsababishia mtu anapata na maumivu ya tumbo haswa chini ya kitovu. Kwa hiyo mtu anapata maumivu ya tumbo chini ya kitovu, lakini wengine unakuta inawapelekea hata choo kubwa, yani haja kubwa pia kinakuwa kigumu au wanashindwa kupata vizuri choo kubwa. Na lakini kadri muda unavyokwenda ndio ndugu yangu naziba kabisa, mtu anashindwa kupata hiyo haja ndogo kabisa. Na sasa inakuwa inaambatana na nini? Ndio unakuta mwingine hata ile hamu na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa unapungua. Mwingine sasa ndio unakuta akikojoa anahisi na maumivu, kwa sababu mkojo kadri unavyokuwa hauishi wote unabaki, bakteria wanakuwa wanazaliana, kwa hiyo inakuwa inatengeneza na UTI. Kwa hiyo bakteria watakuwa wanaanza kushambuliana kwenye njia ya mkojo, inatengeneza UTI. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kuhisi na maumivu ya tumbo chini ya kitovu, akikojoa pia anahisi maumivu, aidha mkojo unaweza ukawa wa njano au una harufu kali, ndio unaweza ukamletea na homa, kwa hiyo anaingia na zile dalili za nini pia za UTI. Na kwa hiyo ni katika dalili ndugu yangu, unapokuwa unaziona umetibiwa UTI mara kwa mara lakini bado inajirudia, alafu una dalili kama hizo, miaka yako kuanzia 50 na kupanda juu, basi ndugu yangu tuwasiliane, yawezekana tezi dume tayari limeshaanza kutanuka. Na sasa kama una tatizo hili, kwa sababu wengine unakuta wanafanyiwa upasuaji lakini linarudi, yaani mtu anafanyiwa upasuaji baada ya muda, wengine unakuta linarudi. Kwa kama ulishawahi kufanyiwa upasuaji likarudi, au una dalili kama hizo na unataka kupatiwa tiba bila upasuaji wowote, basi tuwasiliane. Madhara ambayo unaweza ukayapata kama hujachukua hatua za mapema, namba moja ndio unakuta sasa kadri inavyokuwa linaendelea kutanuka, zile seli ambazo zinatengeneza ile tezi dume zitaanza kubadilika, zinatengeneza kitu kinaitwa kansa ya kwenye tezi dume. Kwa hiyo tezi dume ndugu yangu, kama hujatibiwa mapema, inakwenda katika madhara ambayo unayapata, unapata kansa ya kwenye tezi dume. Lakini madhara mengine ambayo unayapata, ile hamu na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa unapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inaweza ikakusababishia ndugu yangu ukakosana hata na mpenzi wako, kwa sababu watu wanapokuwa wapenzi alafu mwenzake anashindwa kumpatia huduma, Kwa hiyo mwisho wa siku ugomvi unaanza, wengine unakuta wanachepuka, kwa hiyo madhara yanakuwa mengi ndugu yangu. Lakini wengine pia wanapata UTI sugu, Kwa sababu kama nilivyosema mkojo unakuwa hauishi wote, kwa kadri unavyoendelea kubaki unatengeneza UTI. Kwa hiyo unakuta mtu leo ametibu UTI, baada ya wiki imejirudia tena. Kumbe kwa sababu mkojo hauishi wote, bakteria wanazaliana. Kwa hiyo katika madhara ambayo unaweza ukapata pia ukapata UTI sugu. Kwa hiyo madhara ni mengi sana ndugu yangu. Kwa hiyo ni vizuri tuwasiliane ili uweze kupata msaada kama tulivyowasaidia wenzako na wakapona kutanuka kwa tezi dume, yani benign prostate hyperplasia, yani tezi dume kutanuka bila upasuaji wowote. Namba zangu za simu ni 0629 61 46 13, yani 0629 61 46 13 au 07 666 98 99 5, yani 07 666 98 99 5.